Okay, kwanza asanteni sana kwa swali lenu kuhusu clip ambayo inazunguka kwenye mitandao ya wanafunzi ambao wanacheza huku wakiimba nyimbo ambazo kwa kweli zinakiuka sana maadili ambayo tumeyazoea. Na hili jambo tumeliona kwenye mitandao na linazidi kuzunguka. Sasa ningependa tu kutoa taarifa kwamba tumeshatambua shule yenyewe iko Tunduma. Kulikuwa na kikundi kimeenda kutoa msaada shuleni pale. Baada ya kutoa msaada ule kikaweka na mziki, halafu wanafunzi wakacheza. Na maudhui ya mziki wenyewe kila mtu ameyasikia, wala siwezi kuyarudia. Kwa kweli tunapenda kusisitiza tena kwamba mashuleni ni sehemu ya kufundisha watoto wetu na ni sehemu ya malezi, na walimu wetu wanatusaidia sana katika malezi. Lakini kwenye hili tungependa kulitolea mfano. Pamoja na kwamba walioleta mziki ni kikundi kutoka nje, kimekuja kutoa msaada pale shuleni, lakini mziki ukaendelea kuchezwa na walimu walikuwepo wakaona, hawakusitisha kwa sababu ya maudhui yaliyokuwa yanatumika katika nyimbo zile. Tumeongea na wadhibiti ubora wapeleke taarifa kule, mkurugenzi awaondoe walimu wakuu wa shule mbili, zilikuwa shule mbili, moja ya shule ya Tunduma na nyingine ambazo ni kama shule pacha, waondolewe madaraka ya ukuu wa shule, watafute wakuu wengine wa shule. Tunafanya hivi tu ili kutuma ujumbe kwa kweli, walimu wakuu tusaidieni, msiruhusu vitu kama hivi viingie mashuleni. Kwanza wazazi wanatulalamikia sana kwamba nyie mnaosimamia sekta ya elimu mnaachaje mambo kama haya yanaingia mashuleni? Sisi tunatarajia kwamba ukishakuwa mwalimu mkuu kule utatusaidia sisi kuhakikisha kwamba unalinda maadili kulingana na matakwa ya wazazi ambao wametuletea watoto wao, sisi tunawalea. Kwa hiyo taarifa imeshaenda na tutafuatilia walimu wakuu wa zile shule mbili wataondolewa. Tunajua tukio lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10. Mpaka sasa hivi hatujaona hatua yote ambayo imechukuliwa. Kwa maana hiyo kulikuwa na fursa, kama mwalimu mkuu alikuwa hayupo, yeye mwenyewe angekuwa ameshachukua hatua, lakini madhali hamna kitu kama hicho kwa kweli. Nimeongea na mdhibiti mkuu ubora wa shule apeleke taarifa kule na zimeshafika kwamba mkurugenzi awavue madaraka ya kuwa walimu wakuu.
Mkono maelezo ya Profesa Adolf Mkenda, waziri wetu wa elimu, kwamba tukio lilotokea sio zuri na kwamba ameendelea kupeleka maelekezo kwenye taasisi hizi zinazosomesha watoto, maanake ndio sehemu pia ya malezi na makuzi, lakini wako baadhi wamekuwa wanakaidi kutekeleza maelekezo hayo. Mimi kwa nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya watoto nina jukumu la kufuatilia watoto katika sekta zote wanakopita kupata huduma mbalimbali, iwapo miongozo ya malezi na makuzi na kudhibiti mmomonyoko wa maadili dhidi yao na kutokomeza ukatili usiwapate hapo walipo inazingatiwa. Kwa hiyo mimi popote pale nitakapoona hapazingatiwi, nitanyanyua sauti yangu kwenda kwa waziri wa kisekta na hatua zitachukuliwa. Wito kwa watoa huduma wote wanaohudumia watoto, kila mmoja asikilize na afuatilie masuala ya malezi na makuzi. Jukumu hili ni la kwetu sote.